Wacheni kujisifu na kujinaki. Bwana Gachagua akitaka 10,000,000 alikuwa yuwataka milioni 10 kwa haki zake, sio kwamba alikuwa yuwaziomba kwamba Bwana Gachagua yeye ni maskini, yeye si maskini. Ruto kama si Gachagua hangekuwa president wakati huu. Gachagua alienda mlimani, Wakikuyu wakachanga, wakampa Gachagua pesa, akampelekea Ruto akawa rais, akawa nyoka wa midomo saba, akamtoa Gachagua.
Wakati rais anaenda mahali, ofisi zote za serikali huwa zinafungwa hiyo siku. Hakuna mtu anaenda kazini. So Laikipia County peke yake iko na assistant chiefs 200. Wote walikuwa Laikipia. Laikipia County iko na machief 150, wote walikuwa huko. That is 350. Ma DC iko na 70, wote walikuwa huko. Multiply kama kila assistant chief alienda na bibi yake na mtoto mmoja, how many people are those?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, niko katika bunge wazi la wananchi wa Changamwe. Mimi nikisema hivi, wacheni kujisifu na kujinaki. Bwana Gachagua akitaka 10,000,000 alikuwa yuwataka milioni 10 kwa haki zake, sio kwamba alikuwa yuwaziomba kwamba Bwana Gachagua yeye ni maskini, yeye si maskini. Ruto kama si Gachagua hangekuwa president wakati huu. Gachagua alienda mlimani, Wakikuyu wakachanga, wakampa Gachagua pesa, akampelekea Ruto akawa rais, akawa nyoka wa midomo saba, akamtoa Gachagua. Akifikiri upresident ni rahisi, yeye akae pale akiwanyanyasa wananchi. Sasa kwa wakati huno tulionao, Kenya imeingiwa na shida nyingi sana, tena sana. Hakuna pesa, hakuna chochote. Angalia elimu pia, wakuu wa elimu wanaoendesha shughuli za mashule wanaanza kuharibu watoto. Watoto wanasoma wiki moja, wiki ingine mchezo, siku tatu wanasoma, siku nyingine sijui wanaenda sijui wapi. Watoto hawasomi. Mzazi analipishwa school fees nyingi sana na mtoto wake hasomi. Hii ni shida ya Kenya na unyanyapaa. Nikirudia kwa Bwana Kalonzo, Bwana Kalonzo na wale wafuasi wake ambao anaandamana nao, Bwana Kalonzo ana haki kutafuta kura na hakuna mpinzani wala wa kumdharau. Kalonzo ikiwezekana ama itawezekana, Kalonzo atakuwa president wa kwanza Mkamba hapa Kenya, wakitaka na wasitake, Kalonzo yuingia katika urais. Mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema, yangu alikuwa ni machache, nimtaji Kalonzo, roho yangu nipige pasi.
Yes, habari ya jioni. Kwa majina ni Mheshimiwa Mutinda, mbunge wa Changamwe. Nataka niseme hivi. Hii kizungu nyingi saa zingine huwa inatuharibia wakati. Nakumbuka 2007 there was the word consultation. It costed this country a lot of money. Just the word consultation. Ati haikuwa consulted. Consultation ikatucost a lot of money. So hii pia kitu ni ndogo. Let me to go straight to the topic. Nataka niseme hivi. Wakati rais anaenda mahali, ofisi zote za serikali huwa zinafungwa hiyo siku. Hakuna mtu anaenda kazini. So Laikipia County peke yake iko na assistant chiefs 200. Wote walikuwa Laikipia. Laikipia County iko na machief 150, wote walikuwa huko. That is 350. Ma DC iko na 70, wote walikuwa huko. Multiply kama kila assistant chief alienda na bibi yake na mtoto mmoja, how many people are those? How many people are those? Huko wale watu walikuwa huko, hakuna assistant chief amelala kwa nyumba. Alikuwa anaambiwa kuja na watu watano, ukuja na bibi yako na watoto wawili. Kuja na bibi yako na watoto wawili. So they had to carry people waende huko Laikipia. There is no warm welcome ya Ruto. Na therefore you should not reduce hatred ya Ruto kuwa ni mambo ya Mount Kenya. Si Mount Kenya wana complain about Ruto, Kenya is complaining about Ruto, not Mount Kenya. So you should not reduce that hatred to Mount Kenya.
Watu wa Mount Kenya wameongea na washamalizana na yeye. Ruto ni president wa nchi, ako na ruhusa ya kwenda mahali anataka. Alikuwa Mount Kenya, ametembea, atawapatia pesa, watakula leo vizuri, kesho ataenda mahali pengine, wacha atumie pesa yake, anatumia pesa yetu. Kama watu wa Mount Kenya wamekula, si watu wa Western pia? Si watu wa Mombasa pia, Ukambani pia, watu wa Ukambani wakule. So there is no problem. Anatembea, wacha atembee, lakini the ground is nobody wants Ruto. Nani hajaona Ruto must go? Nani hajaona Ruto must go?
Mr. Mutinda, usitumie lugha Ruto must go here.
No, okay. Nimefanya kuuliza.
Proceed, Mheshimiwa Commander.
Okay, ni sawa. So nimesema don't reduce the hatred of the president to Mount Kenya. And the whole Kenya is complaining. Another kitu ingine, Ruto is always anti reforms. Nani hajui BBI? Nani alizima reggae? Eh? Si ni Ruto alizima reggae? Akasema hii reggae nitazima, na alizima. Hiyo mambo ya BBI ilikuwa inaitwa Building Bridges Initiative. Ilikuwa ya kuunganisha Wakenya. Lakini Ruto akaona hapa hawa Wakenya wakiungana itamletea shida kupata urais, na akaibomoa kabisa. The same same Ruto is now anabomoa NADCO. Sasa what difference do you need from Ruto? Ruto amebomoa BBI ambayo ilikuwa ya kuunganisha Wakenya, pia amebomoa NADCO pia ya kuunganisha Wakenya. Unataka tupitie wapi? Na yeye ndio wako hapo juu. He always has the executive power. Anasema hii sitaki, ile nataka na ile ingine sitaki. So ule mtu hataki Kenya iungane kabisa ni huyo Ruto. Kama Ruto angetaka Kenya iungane, ange implement NADCO report. Kungekuwa na fairness ya kuchagua ile panel ya kuchagua IEBC. Kungekuwa na fairness, lakini watu wanafanya kuona watu wamekaa kwa meza wanahoji watu. So Ruto ni yeye hataki maendeleo na ni yeye hataki Wakenya waungane. Na hiyo kuna mtu amerisk of late for the last 4 days, 3 days ODM hawaongei because Raila kuna ile jeneza Ruto alikuwa ameweka. Juzi nimemuona pia yeye hapo. Kwa sababu gani? Raila committed the worst mistake of his life. Amejenga career 40 years na akajaribu na siku moja. Pia yeye ameenda hiyo side nyingine. Hakuna jina hajaitwa. Raila hajaitwa jina mbaya, lakini this round ameitwa kwa sababu ya kuungana na nani? Huyu mtu. Nimesema kwa Biblia kuna ugonjwa ulikuwa unaitwa ukoma. Mtu akigonjeka ukoma alikuwa anakaa peke yake. Wewe ukienda ukimshika tu pia wewe unagonjeka. Wewe ukikaribia Ruto unaingia hiyo field, unaenda the other side, unatoka kwa Wakenya. The moment tu umekaribia Ruto unaenda the other side. Na kama ungeangalia wale watu walienda na Ruto kule Mount Kenya ni kina nani? Kuna mtu anatishia watu anaitwa Farouk Kibet. Is Farouk Kibet more powerful than Kimemia, Francis Kimemia? Siku hizi tunaona Francis Kimemia si alisha. Faruku ataisha tu. Francis Kimemia na Francis Muthaura waliisha na walikuwa na nguvu ya kudictate serikali, lakini siku hizi hawako, hata hatuwaoni, hatuwasikii. So hata wao wataisha. The other thing ni mambo ya Gachagua na Kalonzo. Kila mtu sahii anapanga nyumba yake. Wacha Kalonzo apange nyumba yake, Gachagua apange nyumba yake, Natembeya apange nyumba yake, tutakutana kila mtu na kitu kwa meza tuongee.
Thank you.
Ama ni aje? Si ndivyo?
Thank you.
So we don't need, wacha tutembee kila mtu apange nyumba yake. Kitu ya pili, the issue of e-citizen. Ule mtu ame raise questions about e-citizen ni Auditor General na ule mpangaji mkuu wa mahesabu. Alisema hii pesa ya e-citizen hatujui inaendanga wapi. It is controlled by an individual ambayo hajulikani ni nani. Hiyo pesa ikiingia huko inapotea. Sasa pia wa principal, wazazi walipe fees iende huko ipotee, watoto watasoma na nini? Nobody can risk that. Wewe ulipe pesa iende Citizen, uambiwe, upigiwe simu uambiwe mtoto wako hajakula, utasikia raha. Wache hiyo mambo ya e-citizen ikae, kama mahakama imekataa, wache ikae. We cannot pay money through e-citizen ambapo inahusu watoto wetu ambao wako shuleni. Hiyo pesa ikienda huko watoto wetu wataanza kutaabika. Kama saa hii watoto wanataabika, je, ikiingia kwa e-citizen si itafanywa kama SHA?
Thank you, Mheshimiwa Nyanya.
Mtakuwa tu mnasikia. Point ya mwisho na nini ndio niende ndio
Your time is over, Mheshimiwa, but I have just given you 1 minute.
Okay, wacha tu nimalizie.
Okay, summarize.
Nataka niseme hivi. Sisi kama vijana tumeongea na sauti moja na tunajua ni nini tunataka. Tumesema hivyo.
Order, Mheshimiwa.
Wacha nimalize. Wananchi wa Kenya wanajua ni nini wanataka. Wananchi, hata kama mtu hajasoma, mtoto wake amesoma. Ule mzazi hajasoma, mtoto wake hajasoma. So hata wale wazazi hawajasoma watasaidiwa na watoto wao ku make decision. All what we want is to make sure President Ruto is a one-term president. That's all. Thank you.
Nyanya tatu. Nyanya tatu, uko tayari?